Wamalwa atusalamie, alafu tutaendelea.
Asante. Kidogo hapo. Garashi oye! Hebu tusalimiane hewani. Garashi oye! Ninyi ni watu wa one term. Ninyi ni watu wa Kenga. Ninyi ni watu wa Stanley. Hebu nione watu wa Stanley hapa. Kwanza tunataka tuwaletee salamu. Sisi tumetoka kule Western na ndugu yangu Cleophas Malala. Tumekuwa na by election kule Malava, na kule by election imesababishwa na kifo cha mbunge wetu Malulu Injendi. Tarehe 27 turudi kwenye debe kuchukua kijana anaitwa Seth Panyako wa United Opposition kuwa mbunge mpya wetu kule Malava. Sababu Western wote wamesema Kasongo ni one, na sisi kule tumesema tunajiandaa kutembea na timu hii. Tumekuwa Mbeere pale. Mbeere pia wana uchaguzi kama huu wenu tarehe 27. Lakini kule wanarudi kwenye debe sababu kuna jamaa anaitwa JB Muturi aliyekuwa Attorney General. Mnamkumbuka? Huyu Attorney General kijana yake alitekwa nyara. Vijana wengi wametekwa nyara, Gen Z wameuawa na mtu anaitwa Kasongo. Huyu jamaa alienda kwa Bwana Ruto akamwambia Ruto, nipe kijana yangu. Na Ruto akachukua simu akapiga, kijana wa JB Muturi akakuwa released. Lakini akasema sababu yeye ndiye alifichua, he was the whistleblower wa abductions Kenya hii, akafutwa kazi. Tunavyoongea hivi sasa wanafanya uchaguzi mdogo kule. Tuna kijana anaitwa Karis ambaye sasa watu wa mlima wamesema Kasongo na mauaji yake aende, wanapitisha Karis. Sawa sawa. Leo tumekuja Magarini sababu pia hapa mna uchaguzi mdogo tarehe 27. Lakini wenu ni tofauti na Wakakamega, wenu ni tofauti na Wambere. Uchaguzi wenu mdogo, mbunge wenu hajakufa, hakuna mtu amefutwa kazi, ni sababu kulikuwa na wizi hapa hapa Magarini. Kweli si kweli? Huyu ndugu Kenga alishinda kura, wakamwibia na kura 21. Mahakama Kuu wakasema kulikuwa na wizi, kura irudiwe. Kombe akaenda Court of Appeal, wakaangalia wakaona ninyi mlikuwa mmechagua mbunge wenu na huyu akamwibia kura. Mahakama Kuu, Court of Appeal, wakaamua kura irudiwe tena. Hakurudishwa, akaenda Supreme Court. Supreme Court ndio court kubwa Kenya hii. Wakasema ndugu Kenga ndio mshindi, kura hii irudiwe. Leo tuwauliza jamani, ninyi mkiimba wimbo wa taifa huwa mnasema haki iwe ngao na mlinzi. Kura ya Magarini ni kura ya haki. Wanasema mgala muwe, lakini haki mpe. Huyu jamaa Kenga tunasema yeye ni kama mgala muwe, lakini haki mpe. Mtampa haki yake jamani? Tarehe 27 mtampa Kenga haki? Mtarudishia kiti aliibiwa? Mtarudishiwa kura aliibiwa? Wangapi wenye haki hapa nione kwa mikono? Ay, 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 ay. Kumbe ninyi ndio watu wa haki, sawa sawa. So sitaki niseme mengi, niwaambie kura hii sio tu ya haki, ni kura ya ukombozi. Hapa kwenu kulikuwa na shujaa alikuwa anaitwa Ronald Ngala, mnakumbuka? Ukombozi wa kwanza, First Liberation, Ronald Ngala toka hapa kwenu kukomboa Kenya. Kwetu tulikuwa na Masinde Muliro, walishikana kule kwa kina Kalonzo, kulikuwa na Paul Ngei, wakakomboa nchi hii. Juzi tukiwa na Second Liberation, kakangu Wamalwa kijana na wengine walikuja hapa. Huyu Karisa Kenga ni kama yule Karisa Maitha, si alitoka kwenu huko? Karisa Maitha alishikana na Kibaki wakakomboa Kenya hii. Leo tuko hapa kuomba watu wa Garashi ya kwamba muwe wakombozi tarehe 27. Mshikane na huyu Karisa Kenga vile mshikana na Karisa Maitha, tukomboe Kenya yetu. Mko tayari? Hapa Garashi kuna wakombozi. Hebu nione wakombozi. Muwe ngao na walinzi wa ndugu Kenga tarehe 27. Hapa Garashi nimekuja mara nyingi. Nilikuja hapa nikiwa waziri wa maji. Kulikuwa na mafuriko hapa. Tukaleta chakula, mnakumbuka? Sisi tulikuja na ndege hapa kweli.
Tukaenda kule Chakama pia kulikuwa na shida kule. Huyu jamaa Kenga alikuwa MCA, alikuwa mtetezi, tukawatetea wakati wa mafuriko, wakati wa kiangazi. Through rain or shine, he is a great leader. Sawa sawa. Leo twasema hata wakileta chakula hapa, kile nilikuwa naleta hakikuwa chakula cha Wamalwa, ni chakula cha serikali. Sasa wakileta mchele, walete maharagwe, walete pesa, ni pesa yenu mukule. Sawa sawa. Lakini kura kwa nani? Kura kwa nani? Haki kwa nani? Asante, Mungu awabariki.
Tukaribishe sasa party leader wetu wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Garashi hoye! Magarini hoye! Kilifi hoye! Kenya.